Madam amepitia wapi hapa?
Sasa ndio nashtuka.
Hii nyumba ni ya nani?
Nani? Huko
Hii nyumba ni ya nani? Hii nyumba ni ya nani?
si huku ni si huku ni kwako.
Hii nyumba ni ya nani? Hii nyumba ni ya nani?
Si huku ni kwako.
Amepitia wapi?
Elezea ofisa mahali huyo mama ameenda.
Amepitia wapi? Amepitia wapi? Amuka. Ama nikukanyage sahi. Tupe Liz kwenye yako.
Nani? Wacha tusiongee vitu za ujinga.
Tupe kwenye Liz yako sahi.
Kaa chini hapo.
Nani?
Wacha upumbavu uko nayo bwana.
Kaa kuongea nani mama ameenda.
Ako wapi?
Liz ako wapi? Ako wapi Liz?
We, nani ako wapi? Tunaongea na wewe unataka kuongea.
Godi, sasa ofisa mimi tumekuwa na niko huko jana.
Ni nini unataka tunajaribu kufikiria? Wachana na wao.
Mtoto huyu mama.
Nakuuliza ako wapi?
Nani? Si uongee nani ama
Kaa chini.
Kwa hivyo
Mimi najua hata shida yangu ni moja. Unajua ni vizuri, unajua sasa kitu moja hapa ni kama tu Mungu aingilie hii kitu, kwa sababu unajua shida ni, unajua kama unatafuta mtu ni mtu hata kama ni jambazi sugu wa aina gani, na ni mtu ana move, ukimuona unajua leo utampata sijui wapi, leo ako mahali fulani, yani hata hiyo ni sawa. Unaona sasa hii lakini sasa mtu mwenye anadisappear, unajua kidogo ni challenge juu huu mtu sasa atumii nini, huu mtu anatumia sasa spirit, unaona
hapa ndio ile maombi yako unatuombeanga tuombe inaingililia sasa.
anatumia
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Dennis, have you ever come across such an incident before?
Sasa hizi incidents nimezizoea, hizi kazi as ukikuwa kwa police force lazima upatane na masaibu mingi, hadi hii ni kidogo. So hizi nimezoea tu.
Mi nimezionaona lakini seems to be like ni au madamu iko na nguvu mingi sana. Mwanamke anaweza ingia aje kwa latrine na washroom na anapotea? Godfrey,
pesa.
mawazo yako ni gani? Sababu
Mimi hata kitu sijajua, najua kuna mambo ingine yani kuelezea mtu. Unajua hata uzuri tulikuwa na nyinyi na wote tukashuhudia. Unajua kuna mambo unaweza ambia mtu mpaka unashinda utamuelezeaje. Yaani unajua ukijaribu kuimagine chenye kime happen na ujaribu kufikiria venye unaweza ambia mtu ati chenye wewe uliona, unaona inakuwa ni ngumu kwa sababu huwezi jua, kwa sababu mimi niliona mtu kweli ameingia. Sasa shida yangu kubwa ilikuwa ni mi niliona anaingia kwa hiyo ni choo na anaingia akiwa na bag. Sasa nikaona hey, ama sasa mawazo yangu iliniambia labda kuna kitu labda amebeba hapo ndani yenye pengine hawezi taka akiingia, naona tutaweza pekua bag yake, unaona. So akasema ameingia kule ndani. So tukiendelea kuharass hao jamaa, unajua sasa mimi nilishangaa ni kama ndoto kuona mtu amedisappear ati na hayuko ndani ya washroom.
Hiyo ni ndoto ya mchana mtu yangu, sababu
Haya, nikafikiria labda pengine juu ni magaidi, labda hapo ndani kumetengenezwa labda kishimo ama kinyumba. Unajua kuna manyumba huwezi jua venye watu, unajua magaidi wana mambo mingi wanaweza fanya. So nilifikiria ama ameingia kuna kimlango, nikafikiria ama ni one bedroom ameingia, alafu unajua sasa tuko tumefanya search tujue hiyo ni nyumba ya bed sita ama ni nini, unaona?
Ama niwaulize, ama sisi ndio hatu kuapply professionalism, tungemkataza kuingia pale kwa choo na ile bag, ile handbag.
Unajua sasa makosa ni moja, huyo ni mtu, si ndio? Mtu amesema nataka kwenda kujisaidia na ni mwanamke, hata kama ni mwanaume, na already kweli tunaona ndio hiyo choo ndio hii hapa. Sasa unajua kukataza mtu na tuko kwa nyumba, unajua ni kitu huwezi fikiria hata kama ni wewe.
But you guys, Dennis and Godfrey, do you guys believe kwa hii kazi iko na challenges mingi sana? Hii kazi yetu iko na challenges mingi sana, and I believe witchcraft is real, eh?
Hiyo ni kweli.
Mr. Godfrey, witchcraft is real because mi kitu niliona jana kama magic, kama magic.
We, hata hiyo ikifanyika kwa nyumba yako umekaa tu hivi uone mtu tu amekuja alafu wewe sasa nikuulize, wewe tuseme tu umekuja msichana amekutembelea kwako. Akuja akwambia anaenda kwa choo alafu apotee, utawahi oa tena siku ingine kweli?
But
Yaani mtu akuja kwa nyumba na unajua hii kitu ni kama sasa ime happen twice, si ndio? Unakumbuka ile siku tulikuwa tunamfuata Deno ile siku?
see, before you explain to me,
Ile yenye alinini, si alikuja tena tukamuona tu. Na hiyo hata mimi sikufikiria ati amedisappear. Hiyo nilifikiria ni mtu ameingia kichorochoro mahali na amepotea, kwa sababu hiyo siku nilikuwa nimemfuata. Nikaona ameenda hivi. Sasa nikaona juu kuna tunjia tulikuwa hapo kadhaa, nikafikiria pengine ameingia tu kwa kanjia kamoja. Unajua hapa ungefikiria hata labda ati ni kitu kama hii ya jana sasa ndio hiyo sasa imekuwa ni ngumu bana. We.
but at the end of it all, we need to have this woman in custody. Godfrey, sijui mta apply a tactic gani so that we may have this woman arrested.
Dennis,
Sasa.
nataka usaidie huyu jamaa. Mimi nikiwa ndani tu tutasaidiana. We need to have this woman arrested, to be honest, so that she may actually produce ile timu anawak nayo. Juu naamini kulingana na ile experience niko nayo, huwezi niambia mtu anaweza fanya kidnapping ya watoto na mpaka anaua na upate ana connection. Something I'm now believing na nimecome across hii kitu. Niliye kesi ya aina hii, lakini haikuwa ya wizi wa watoto, ilikuwa kesi ingine tu yenye ilikuwa nataka kurelate na hii. Na tulifuata chini ya watu wengi sana, watu kama 50 walikuwa ndani. Kwa hivyo
Mimi najua hata shida yangu ni moja. Unajua ni vizuri, unajua sasa kitu moja hapa ni kama tu Mungu aingilie hii kitu, kwa sababu unajua shida ni, unajua kama unatafuta mtu ni mtu hata kama ni jambazi sugu wa aina gani, na ni mtu ana move, ukimuona unajua leo utampata sijui wapi, leo ako mahali fulani, yani hata hiyo ni sawa. Unaona sasa hii lakini sasa mtu mwenye anadisappear unajua kidogo ni challenge juu huu mtu sasa atumii nini, huu mtu anatumia sasa spirit, unaona?
Hapa ndio ile maombi yako unatuambianga tuombe inaingililia sasa.
Anatumia spirit, atumii sasa normal nini. Unaona sasa huyu nikawa ngumu. Kama ingekuwa ni mtu mwenye tunajua venye tulikuwa tunaelewa kawaida, unaelewa? Lakini sasa hii ingine imekuwa ni ngumu bana. We,
Unajua sasa huyu jamaa wangu anafika mahali, huyu jamaa wangu anafika mahali hana maoni.
juu siku zote nimefanya kazi.
Umeingia uoga.
Ah, sijaoa, si uoga sana.
Hey, hey.
Bana, lakini hii kesi imenionyesha vitu zingine hadi mi nashangaa tu. Sijaiona mtu anavanish kwa hewa.
We. We.
Sijaiona.
Alafu sasa unajua shida ni ameingia kwa choo, ameingia mlango.
Hmm?
Na unajua hata mimi nilikuwa nafikiria amewapita hapo mkiwa, lakini sasa swali ni mlango ya nje ilikuwa imefunga.
Yeah.
Unaona?
Yes, sir.
Mlango imefunga na hapa hakukuwa na njia tuseme, na nyinyi hata si wewe hata si tulikuwa na hiyo bara. Si mimi nilikuwa naongelesha haya majamaa na nyinyi mlikuwa hapo.
Yeah.
Sasa hata nikafikiria kwani nilikuwa nimefunga macho ndiye atoke ama ilikuwaje?
But
Lakini alipitia wapi?
Hiyo
Juu hata mi nashangaa sana.
kitu mimi sijaamini, sijaelewa.
Hata mimi sijaamini macho yangu hata kidogo.
do you know, even by the time I was requested by the OCPD niingilie hii kazi yenyu after huyu jamaa, after ile wale wengine walitangulia kukumes, huyu jamaa pia akapeana na so far amekuassist in achieving what you have achieved. Eh? Wakati naambiwa niingilie, me I was thinking is something that will take shortest time possible, but now it has now reached to a level where I'm seeing it like ni kama hey, hata sijui nieleze nini, imekuwa burden, but we need to work hard on this, eh? Guys, we need to have this woman arrested
Najua hiyo ni sawa na hata hiyo ndio shughuli tunafanya, lakini sasa kitu inanipea changamoto kidogo. So unaona mtu tuseme hata huyu ni kama sasa unaweza muarrest umpeleke station na uamke asubuhi umpate ndani ya seli hayuko, ama nini inakuwa inaendelea? Ama mtu ameingia kwa choo na amepotea.
now.
Ama recently ameenda akaongeza hii uchawi yake nguvu, kwa sababu hata mimi simwamini vile huyu mwanamke sijawahi kuwa na suspect ambaye ako hivi.
I think
Unajua kitu moja yenye niliona hata yenye nafanya unaona mtu
simu yake haiko zima,
nadhani sijui simu si kuzima
haiko zima yenyewe, haiko zima.
na ni namba tu haina.
Do you know? What do you do here?
Sasa tufanye aje?
Do this, eh?
You don't have to take ama
No, I receive. Receive simu na usiongee. Receive.
Acha tuone.
Receive na usiongee. Receive. Taratibu.
Halo madam, unakujia ama nisipange? Halo.
Yes, simu ameniachia.
Nilikuwa nataka madam.
Ni simu ameniachia hapo, although alikuwa amesema kuna mtu atapiga, eh?
Mzigo yake niko nayo tayari.
Okay, so sijui tutafanya aje kwa sababu ni simu aliacha, lakini alikuwa amesema kuna mtu anaweza piga na kama ametuambia tu hata utaweza tusote tu, sababu saa yeye ndiye alikuwa ametuachia simu akasema kukipiga mtu tuongee na yeye. Wewe uko wapi?
Mimi nataka madam. Ona.
Wewe uko wapi?
Nataka kuongea na madam.
Ndio nakwambia, sijui kama unanisikia, aliniachia simu. Aliniachia simu, eh?
Hello?
Nataka madam bro.
Ndio nakwambia aje, sio kama tunaelewana, hakuna shida. Nakwambia aliniachia simu na akaniambia kuna mtu atapiga na akawa ameniambia sasa sijui kama ni wewe ndio mmoja wala alikuwa amekata simu.
Ndio.
Unasikia hiyo story? Umeshakata?
Amekata.
Unasikia hiyo story, Deno?
Nasikia.
Godfrey?
Yes. Sasa tuseme aje?
I believe we have said we need this madam arrested. Eh? Those are some of the means that will it will drive us into arresting Madam Elizabeth.
Unasikia huyo jamaa anasema ati anataka madamu na ametaja mambo ya mzigo.
Which mzigo is this? Which mzigo is this guy referring to?
Kwa hivyo ama tumpigie tena.
So you can call this guy again. Call, and this time round, no, this time round, eh?
Hii hebu tuone kama namba huyu.
Unafaa utumie lugha mzuri.
Alafu
Unaonaje Deno, tutumie lugha gani?
Lugha tu yoyote tu, si bora hiyo lugha tuna communicate anaelewa tu.
It's good, eh? It's good, eh?
Hakuna lugha ingine inatumika, ni hiyo hiyo tu.
Naamini anafaa kufanya hivi, mpigie na umwambie.
But can you talk, unaweza mswitch talk, yani umuonyeshe design ambayo kuna vile mlikuwa mmecommunicate na madam hiyo mzigo yenye anasema ilikuwa tu hiyo mzigo yenye tujaona ikuwe as in wewe ndio ulikuwa ureceive hiyo mzigo.
That's the language I mean. Yeah.
Kuna venye unaweza twist tu maneno ina language tu ataweza ingia box.
That's the point. In a language that ataingia box.
Sasa nifanye aje?
Mpigie.
Nataka huyo madamu ako na ana credit. Unajua tukipiga na simu ingine haizi chukua. Naona hapa juu inaweza kuwa tu ako na nini ya okoa, inaweza okoa. Acha niokoe tu hata 10 bob ama 20 bob, ya atakata.
Juu ukipiga na simu yako definitely hatachukua.
Naona ako na okoa. Huyu mtu ako na okoa inafika karibu 2000. Kama ni I don't know.
Okoa ya 1000. What you do, okoa
Sasa wacha niokoe 20 bob, sio?
okoa, that will be enough.
Hiyo. Acha niokoe.
Mwambie kuna vile ulikuwa umeongea, usimwambie tulikuwa, ataona ni kama ni Kiswahili. Ulikuwa umeongea na madam na kuna mtu alikuwa apige. Kama ni yeye aseme tumsaidie haraka.
Sawa, acha nione basi. Sasa nikope hiyo kwanza ndio nini. So wacha nipige, si ndio?
Try. That's my phone. Whose phone? My phone. Ngoja. Yes, bro. Hebu nitakupigia in few minutes, please. Call that number.
Naona nakata.
Anakata.
Acha tena nipige nione. Nakata bado.
Anakata.
Acha tuone. Sasa akikataa kushika kabisa, itabidi tufanye aje? Itabidi tuchukue namba yake.
Call again, call again. The third time, the fourth time. You're so busy.
Nakata.
What do we do, guys? Huh?
So iko hivi, hebu tupeana time kidogo. Juu nikipiga na hii yangu na tumeshaanza kupiga na hii, atajua kuna kitu inaendelea. Juu sasa unaona ameongea akijua kitu yenye anafanya.
Umeamini hii biashara kweli? Enyewe madam ni madam. This woman is a criminal.
Ona nakata tu. Sasa kwa hivyo hii namba, cha kwanza niandike hiyo namba. Ndi.
What is your suggestion? What is your opinion?
Wacha tutumie njia ingine. Kama atakataa kushika kabisa, itabidi tu track sasa hiyo namba. Acha kwanza ni save.
Then tujue what next. Okay. So iko hivyo.
Marcus.
Na simu yangu niacha hapa.
Marcus.
Yes.
Unaona unafanya
Yes.
nashangaza unatembea tembea ni kama una spy. What are you spying?
Niko kwa.
Huyo jamaa sasa achukue simu.
Unaona tufanye namna gani? Huyu jamaa
Itabidi tumetrack, eh? Yeah.
let us track this guy.
Yeah. So that ndio tujue.
Weka namba kwa ile app yetu. Weka namba kwa ile app yetu. Tuone vile itafanya. Hiyo namba ifeed hapo.
Kwa itabidi siku hizi nivaange macho ine ama nini?
Siku hizi site yako imepungua ama namna gani?
Ama ni kushinda na simu sana. Naangaa nikiangalia ndio.
Weka namba yako hiyo hapo ni kwa kusaidia.
Na ni kama unajua hii simu hata kutoka jana hakuna mtu amepiga. Ni kumaanisha anakuanga ameblock kama kwingine huko anapigia wale watu wake anasema msipige hiyo simu. Juu huyu kupiga, I think mimi sijapigiwa simu.
Si unajua?
Unaona tangu nimekuwa nayo hakuna hata message, hakuna kitu imeingia. Ile tu venye tulikuwa tunakagua, hakuna simu nimeona ingine.
Na si mlisema huyu mama ako na manamba mingi.
Ndio nasema naye kupigiwa hii ati nisikie mtu amepiga. Huyu tu sasa ndiye amepiga, sijaona mtu akipiga. Hakuna mtu alikuwa amepiga hata message peke yake hakuna yenye ilikuwa inaingia.
Huyu ndugu yangu amenyamaza hapa sielewi.
Ndio na nashangaa tu maneno gani.
Wewe umechill tu. Wewe umechill tu. Haushtuki?
Ah, sitastuka sana. Nastuka nini?
Hey. Video namba hapo. Vile utafanya. Sababu hiyo gari nani iko na mafuta inaweza tufikisha pale popote.
Tutaongezea tu. Tutatumia pesa yetu tutaongezea.
Kwa sababu I think the direction that we're going to take, now the decision that we have decided to take is to actually just track this guy. Because you have heard na masikio yako akisema kwamba ako na mzigo ambayo alikuwa madamu apika. Si ni kweli? So I believe
Bwana Godfrey, unafikiriaje maneno tuongezee mafuta?
Yes. Sasa itabidi. Uko na pesa ngapi nani?
siwezi kosa pesa hapa kwa M-Pesa.
Kabisa ngapi?
Uko na ngapi?
Siwezi kosa 100, 200.
Wewe sasa 200 ni ya kuweka kwa mafuta nani?
Uko na 100? Niko na 1000, niko na 1000 hapa.
Tukiongeza
Mimi niko na 800, si itakuwa sawa. Wewe uko na ngapi?
Mafuta iko sawa.
wacha nitaweka 500.
800, 800, 500.
500.
500.
Uko na ngapi?
800.
Itakuwa 2300 basi. Iko sawa, hiyo mafuta inatosha.
Ah, hiyo iko sawa.
Iko sawa kabisa.
Wewe ni kuongea tu hapa.
Na wewe Marcus?
Niko na chwani hapa.
Alichwani. Hiyo chwani yako.
Wachwani na gari mlikuwa mnatoka nayo mkijua itawekwa na nini mafuta?
Na ununua condom mbavu hii. Unacheka nini? Chwani inanunuanga nini?
Love that you show me, I cannot take it for granted.